Naam, tukirejea nchini Tanzania, hivi karibuni tuliweza kuona Chadema walikuwa wakizunguka mikoani na sehemu mbalimbali nchini humo kwa ajili ya kampeni yao iliyokuwa na kauli mbiu ya kudai katiba mpya. Lakini mengi sana yaliweza kuibuka walipokuwa mkoani Mwanza, ambapo kwanza kabla ya Mbowe kuwepo, ikiwa wengi tulikuwa tunafahamu ya kwamba Mbowe alikuwa msibani nyumbani kwao kwa ajili ya kumzika kaka yake, ambapo wakati akiwa msibani wanachama wa Chadema waliweza kushikiliwa na jeshi la polisi nchini humo mkoani Mwanza. Ndipo tukamuona FreemanMbowe akiahirisha mchakato mzima wa kumzika kaka yake na kupanga safari ya kuelekea mkoani Mwanza. Alipofika aliweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi lililosababisha aweze kukamatwa ni juu ya ile kauli yake aliyosema ya kwamba kama maaskari ama jeshi la polisi wanataka kukamata wanachama wake wa Chadema, basi waje waanze kumkamata yeye kwanza, ndipo waweze kuwakamata wanachama wake. Na kama wengi tunavyojua ya kwamba kazi ya jeshi la polisi ni kuhakikisha wanaweka kila kitu sawa na kutengeneza amani pamoja na kuondoa taharuki kulingana na wale ambao pengine wanaweza kutoa kashifa ama kauli mbaya kama kauli aliyoitoa FreemanMbowe. Sasa kulingana na kilichotokea juu ya kupotea ama kukamatwa kwa Mbowe, Chadema waliweza kujitokeza na kupiga kelele nyingi sana. Hasa Tundu Antipas Lissu aliweza kupaza sauti, na leo Tundulissu ameweza kuzungumza na kuthibitisha ya kwamba FreemanMbowe amepatikana, yuko salama kabisa na hana majeraha ya aina yoyote ile. Lakini aliweza kuwataja na kuwakisia RaisSamia na JakayaKikwete ya kwamba pengine wanaweza wakawa walihusika kwa namna moja ama nyingine kwa kukamatwa au kupotea kwa FreemanMbowe ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini kuna baadhi ya Watanzania walipata nafasi ya kuweza kutoa maoni yao huko kwenye kurasa zetu za Facebook juu ya kukamatwa kwa Mbowe, lakini pia juu ya majibu aliyoyatoa Tundu Antipas Lissu kuhusu kupatikana kwa FreemanMbowe ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Maoni hayo ni kama ifuatavyo. Hapa kuna mtu anasema ya kwamba hongera sana Chadema kwa kuweza kupaza sauti na kuweza hatimaye kuweza kumpata mwenyekiti wenu ambaye ni FreemanMbowe. Mungu awabariki sana. Lakini pia kuna mwingine pia hapa anasema ya kwamba Chadema siwapendi, ni bora tu hata FreemanMbowe angeendelea kushikiliwa na kuendelea kuonekana kwa sababu aliweza kusababisha taharuki kubwa kwa Watanzania, kwa sababu aliweza kutamka ya kwamba chanjo na madawa ya corona yaweze kuwa lazima kwa Watanzania, kitu ambacho hata Rais hayati JPM aliweza kukipinga kwa nguvu kubwa na kuweza kuwawekea Watanzania itikadi ya kuweza kuikataa chanjo ya corona, lakini pia kutokuvaa barakoa na vitu kama hivyo. Sasa ameweza kusema ya kwamba Mbowe nilitamani aendelee kushikiliwa kwa sababu simpendi. Lakini pia kuna mwingine ameweza kusema ya kwamba Chadema kulingana na mambo anayoyafanya na vitu wanavyovifanya na kauli wanazozitoa, mimi siwapendi, ni bora hata jeshi la polisi lingeendelea kumshikilia. Lakini pia kuna mwingine hapa anasema kwamba Tundulissu ni bonge moja la fighter, yani ni mpambanaji makini sana ambaye ameweza kupiga kelele na kauli zake nzito au maneno yake mazito yameweza kusababisha Mbowe aweze kupatikana. Lakini pia kuna mwingine pia hapa ameweza kucomment na kusema kwamba mimi ninavyojua watakuwa serikali ya awamu ya sita hii ya MamaSamia itakuwa ndio imehusika na kukamatwa ama kupotea kwa FreemanMbowe ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini pia kuna mwingine hapa amecomment na kusema kwamba Chadema damu, vidole viwili juu. Namshukuru Mungu kwa kuweza kupatikana kwa mwenyekiti wetu FreemanMbowe. Kuna mwingine pia ameweza kucomment hapa na kusema kwamba mimi najua nchi hii ina mambo mengi, wanasiasa wana mambo mengi, lakini pia kuweza kukamatwa au kupotea kwa FreemanMbowe, hivi karibuni tuliweza kushuhudia au kuona kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikuwa katika harakati za kuweza kupigania katiba mpya. So nahisi hicho ndio chanzo cha serikali hii ya awamu ya sita kuweza kushirikiana na jeshi la polisi ili waweze kumkamata FreemanMbowe, ili waweze kupunguza vuguvugu na kelele nyingi ambazo zinaendelea kuhusiana na katiba mpya. Wengi tunafahamu ya kwamba serikali hii haipendi na haitotaka kutengeneza katiba mpya kwa maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu viongozi walioko madarakani wanafahamu madhambi yao wanayoyafanya, especially huyu aliyekuwa anajiita Mwigulu Nchemba ambaye aliweza kupanga mambo yake ya kuweza kupandisha tozo za miamala na kuweza kuwaumiza Watanzania. Matokeo yake hayo maovu ndio yanayosababisha mpaka wanaikataa au wanakataa kutengeneza katiba mpya. Na hisi chanzo cha kukamatwa na kupotea kwa Mbowe ni kwa sababu tu ya kupigania katiba mpya. Lakini pia kitu kingine ni kwamba mwingine ameweza kucomment hapa na kusema kwamba Chadema ni watu ambao ni wapambanaji sana na ninawafahamu kulingana na ambavyo wanapambana, ipo siku wataweza kuja kuyachukua madaraka na kuweza kuiongoza hii nchi, kwa sababu wameweza kupigana vikali toka nchi hii imepata uhuru. Lakini pia mwingine anasema kwamba mimi apatikane asipatikane, akamatwe asikamatwe, aendelee kushikiliwa asiendelee kushikiliwa, mimi sijali, kwa sababu wanasiasa siwapendi. Hakuna kitu sikipendi kama wanasiasa, kwa sababu wanasiasa wanatudanganya, wanasiasa wana kelele nyingi sana, ila ukijichanganya tu kuweza kuwapigia kura na kuweza kuwachagua waweze kuwepo madarakani, basi wao wanaangalia matumbo yao na si kuangalia maendeleo ya wananchi na wananchi kwa ujumla.